Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Zainabu Katimba ameshuhudia utiaji saini mkataba huo wa kuanza kandarasi ya ujenzi wa miradi hiyo.
Mikataba iliyosainiwa leo inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Mbulu katika kata ya Mhongolo, soko kuu la Sango katika kata ya Nyasubi, pamoja na kituo cha daladala soko la wajasiriamali eneo la Zongamela.
Mradi huu wa TACTIC ambao unatekelezwa katika miji yote nchini, miji 45 hapa nchini. Na lengo la mradi huu ni kuboresha miundombinu mbalimbali katika miji yetu, na unagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 410 ambayo ni sawa na trilioni 1.18.
Wakitoa salamu katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya Shinyanga Mboni Mhita na mbunge wa jimbo la Kahama Jumanne Kishimba wamelalamikia mkandarasi kampuni ya Sichuan Road and Bridge Group Corporation ya nchini China kutokana na kusuasua kwa utekelezaji wa mradi huo.
Anatakiwa awe kwenye utekelezaji wa ujenzi wa barabara kwenye asilimia 62, lakini yeye mpaka sasa hivi yuko kwenye asilimia 30 na kitu, kitu ambacho kwa kweli kimeendelea kukwaza, hasa ukizingatia kwamba haendani na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri na kwa Mheshimiwa Rais ili suala la huyu mkandarasi kama anaweza kusukumwa aweze kusukumwa ili tuweze kumaliza tatizo hili.
Akikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara za manispaa ya Kahama zenye urefu wa kilomita 12.3 zinazojengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 20.8 na mkandarasi huyo, Naibu Waziri Katimba ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi huo.
Kwa hiyo tutaongea na Mheshimiwa Waziri kumpa taarifa hii na taarifa ambayo nyie tayari mmechukua hatua kwa upande wenu, ili yafanyike maamuzi. Kandarasi kama hawezi kazi basi ndio mkataba unavyosema.